Unaangalia Juu Media.
Tunaendelea na Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi. Namwita Mheshimiwa Omar Issa Kombo, mbunge wa Wingwi, aulize swali lake.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya wananchi wa wilaya Micheweni sasa naomba swali langu namba 60 lipate majibu ya serikali. Asante.
Mheshimiwa Jumanne Sagini, Naibu Waziri Mambo ya Ndani ya Nchi, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Omar Issa Kombo, mbunge wa Wingwi kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, wilaya ya Micheweni ina kituo cha polisi daraja B ambacho kinakidhi mahitaji ya kutoa huduma ya polisi ya eneo hilo. Tatizo pekee la kituo hiki ni uchakavu unaohitaji kufanyiwa ukarabati. Tathmini ya uchakavu wa kituo hicho imefanyika mwezi Januari 2023 na kubaini kuwa jumla ya shilingi milioni 65 zinahitajika kwa ajili ya kubadilisha paa, dari, milango na madirisha, mfumo wa maji safi, maji taka, umeme, kuziba nyufa na kupaka rangi. Fedha hizo zimetengwa katika bajeti ya serikali ya mwaka 2023/24 na kiasi cha shilingi milioni 17,870,000 kwa ajili ya ununuzi wa samani za ofisi zinatarajiwa kuombwa kutoka kwenye mfuko wa tuzo na tozo kwa mwaka 23/24 mara ukarabati wa kituo hicho utakapokamilika. Nashukuru Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Omar Issa Kombo, mbunge wa Wingwi, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza nimpongeze Mheshimiwa Naibu Waziri kwa majibu mazuri, lakini nina swali dogo tu la nyongeza. Mheshimiwa Mwenyekiti, tumekuwa ni awamu ya pili hii kuambiwa tumetengewa fedha kwa ajili ya ukarabati wa kituo hichi, na kwa kuwa Mheshimiwa Naibu Waziri amekiri kwamba kwa kweli uchakavu ni wa hali mbaya sana, je, tunaomba commitment ya serikali kama ni kweli kituo hichi kitajengwa kwenye bajeti ya mwaka unaokuja, ni kota ipi wamepanga kujenga kituo hichi au kufanya ukarabati kituo hichi?
Majibu, Mheshimiwa Naibu Waziri Mambo ya Ndani ya Nchi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Kombo kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, atakumbuka Mheshimiwa Kombo nilitembelea kituo hiki cha Micheweni nikajionea hali halisi, na kwa msingi huo tukakubaliana ndani ya wizara na jeshi la polisi kutenga fedha. Atakumbuka kwamba miaka iliyopita hata kama alipewa ahadi hakuna fedha iliyotengwa, lakini mwaka ujao namhakikisha fedha imetengwa na tutahakikisha tutakapopata fedha za maendeleo basi kituo hiki tutakipa kipaumbele. Nashukuru.
Mpenzi mtazamaji, tunakuomba kutusapoti kwa kubonyeza alama ya kengele kusubscribe chaneli yetu ya Juu Media.